Shoga yangu, hivi unajua hata yule mwanamke hapa kanichosha bure?
He.
Yaani huwezi amini kazi zote ninayofanya hapa ni mkopo.
We, kimemsibu nini?
Yaani hata sielewi, lakini kanikera, yaani kesho lazima alete hela yangu, asipoleta asubuhi nipo kwake.
Mtihani.
We nawe mtoto mdogo, hiyo sura unavyoikunja, mwisho wa siku zeeke na iko kipilipili sasa.
Sasa kipilipili hiki jamani, eh? Si ungemweka dawa shoga yangu.
Ai. Huyo mamake nimeongea naye mara kuongea naye wala nielewi, labda tuagize bendi imbe na kucheza ndo atasikia.
Jamani, ndio mnasimangia mwanangu kiasi hicho? Ah, jamani. Msinisemee mwanangu jamani, eh? Tena msinisimangie kabisa, mamake niko hai napumua.
Umefanya la maana kweli. Maana leo ilikuwa mwisho leo kucheza hiki pilipili. Maana vidole vyote vinaoneka moto hapa nilipo.
Najitoa mwanga mwenzenu. Babake hapendi hayo mambo. Leo nikienda cha moto nitakiona.
Lakini mtoto wa kike mwenzie mama, mtoto wa kike kupendeza bibi we.
Wow. Hey, hapo ndo unaponikoshaga. Yaani udugu hapo umeiva.
OG kabisa hii. Yenyewe hiyo.
Hey, Mungu anipe nini mie mwaka wangu?
Yaani mie mwenzenu bora mzigo uchelewe, lakini nikileta kitu.
Yaani una mambo mazuri ni hatari.
Sasa ndo unalia kabisa wewe.
Kipilipili fikiri mchezo.
Hey. Ni mara ngapi tumezungumzia haya? Mama Kidawa. Huyu bado ni mtoto mdogo sana. Kumweka dawa kwenye nywele zake unamkomaza mwanangu. Mama Kidawa, mwache mtoto haishi na nywele zake za asili. Akikuwa huyu atachagua mwenyewe. Angalia sasa. Angalia ulivyoniharibia mtoto. Umemkomaza ngozi sasa. Angalia sasa, angalia.
Baba Kidawa, mimi nifanyeje sasa? Sasa huyo mwanao mwenyewe wasusi wanalalamika vidole vinawauma. Minywele yake migumu kama katani.
Sasa minywele migumu ndo umpake, umlazimishe umpake? Kwa nini unafanya hivi? Au wewe tatizo lako unataka huyo mtoto afanane wewe.
Sasa mimi nimefanyaje kwani? Kufanana na mimi kuhusu nini?
Hivi wewe unadhani unapowekaka yale miwigi yako yale unakuwa unapendeza?
Sitoacha.
Kama unanivalia mimi sasa sitaki mawigi yananuka.
Sitoacha kwani siyafui? Sitoacha. Mimi na mawigi na mimi na malotion.
Basi tugawe kita.
Siachi.
Aya basi sawa tu.
Siachi.
Aya tu, wewe nenda uwe unalala sehemu yako na mimi nilale sehemu.
Tutalala kitanda kimoja na sitoki humu ndani.
Utaniua na maarufu.
Una lolote?
Mimi sitaki kwa sababu yananuka, yananuka.
Mimi mwenyewe najua jinsi yanavyosafishwa.
Wana
Hebu siku nyingine nikubebe twende saluni ukaone yanavyosafishwa.
wewe hata ukijipaka simenti jipake tu, lakini huyu mtoto sitaki.
Sasa wewe mtoto huyu wako peke yako.
Unanitaka wewe, unanipenda. Bestie, bestie.
Twix, si nimekwambia ukiingia wewe unagonga hodi. Unataka kuniua na pressure au?
Kumekucha. Acha kujishaua huko. Umevumilia vita za wenyewe kwa wenyewe. Ndio uje kuliona mimi? Hilo ni jipya.
Na hizo vita basi hazina hata msuluhishaji mpaka leo. Hebu nifunge kwanza. Nifunge bwana.
Kila siku mama wewe. Huo urefu wa kazi gani na hiyo mikono?
Jamani kufunga.
Ah, unanitafuta eh?
Yaani mama yangu ana silaha za kupambana na sisi wote wawili na akashinda.
Wacha wewe. Endelea na huo urembo tumalize.
He,
Maana huwi kama mimi. The devil.
kwa nafikiri nakutania au? Mm? Yaani hawa wazee kwanza hata sielewi ilikuwaje mpaka wakaamua kuoana. Maana wao kila siku kelele, kila siku ugomvi. Hasa ukiangalia sababu zenyewe ambazo zinafanya ugombane. Za kijinga tu.
Mbona naona huna tofauti nao? Na hizo nywele zako kila siku mama wewe zinatuchelewesha. Lakini ukashauriwa sasa. Au ushauri kingodo.
Wewe nikikwambia wachana na Johnson unanisikilizaga?
We kuweza. Don't try it.
Imekuuma eh?
I mean touch you.
Pole.
Achana na mimi.
Mama, usahau kumeza dawa.
Dawa za nini na wewe Kidawa? Mtaa una husda huu. He, kutwa mazonge. Wasikuone basi mtu umepaka kilosheni chako, umeng'aa, umependeza, basi tena.
Yaani jamani mama.
Yaani hata kizongo cha chunusi kinapotokea utashangaa mwenyewe.
Mama, hebu acha imani zako za kishirikina. Unywe dawa.
Uwe Kidawa. Hata kama mwanangu unaenda mazoezini ndio hivyo. Hata ukivaa kiwigi mwanangu ukapendeza. Hebu muone mwenzio kwanza alivyopendeza. Kapendeza kama nini? Kwa nini huyu hivyo?
Mama, mimi naondoka. Baadaye.
Hebu muache mtoto bwana. Eh? Mbona amependeza tu vizuri?
Wewe muendekeze tu. Wewe mwenzio amependeza kapooza kaa ujua mgonjwa kwa sababu gani? Yaani utafikiri unaishi naye milele hapa.
Mtoto mwenyewe tumempata kwa shida. Kwa sababu ya hayo hayo makemikali unayoyapaka. Eh? Unataka mtoto naye aishi kwa shida.
Mbona mimi nimekuzoea wewe? Napenda sana kumkingia kifua.
Tatizo lako unataka aishi kama wewe. Mwache mtoto aishi maisha aliyojichagulia yeye mwenyewe.